Maneno ya Mtume kwamba idha sahala lilahu linnasi bisaidin fa innahum suada, kwamba pindipo pale Mwenyezi Mungu anapokuwa amewasahilishia watu kwa kumpata mtu ambaye ni mtukufu, basi na wao wanaswiri kuwa nao ni watukufu. Mheshimiwa Mufti, hasa kwa mimi Shekhe wa Shinyanga, ameuzagazisha nuru na utukufu na kheri nyingi kwa mufti kuingia tu katika mkoa wa Shinyanga. Sio watu tu, sio mji tu, bali hata waliokufa wamepata rahma kwa sababu ya mufti kuingia mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo kwa rahma hizo hizo na utukufu huo huo, basi tunamuomba Mheshimiwa Mufti kwa rehma hizo hizo aziingize katika mji huu.
Sasa baada ya watu kujitokeza wengi, tunaulizana sasa, hawa watu tutaenda kuwalaza wapi kule Dar es Salaam? Ndio akasema hapana, mimi nitawasaidia, nitawapa basi langu, lakini pia hata kulala mtalala kwangu. Kwa Dar es Salaam tuko kule, basi tulikuwa tumelala kwa ndugu yetu, tunasikia kama vile tuko nyumbani. Na kuna mambo mengi tunashirikiana naye vizuri. Kuna jambo anatuita, anatushauri.
Chama na serikali tuko vizuri, lakini si hivyo tu, viongozi wako wote wetu wa dini walioko hapa kwenye serikali, kwenye chama, tuna ushirikiano mkubwa sana. Na leo kielelezo, mimi niko hapa, nina taarifa toka jana huko hapa, lakini tukupongeze sana mufti wetu wa Tanzania kuendelea kukemea maovu kwenye nchi yetu, kuendelea kukemea yale mambo ambayo yanafanya upungufu wa maadili kwenye nchi yetu unashuka. Tunaomba muendelee kutuombea sisi chama na serikali, lakini tuendelee kukaza kamba kuona watu wetu, watu wa Mungu tunawafikisha sehemu zinazotakiwa. Tukushukuru sana, endelee kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, anayo kazi kubwa kwenye nchi hii. Sana.
Nishukuru tu kupitishwa katika eneo hili ambalo la ndugu yetu na kuja kuliona na kupata pia nafasi kubwa sana ya heshima ya kupewa nafasi ya kupanda mti. Mti ni kitu kikubwa sana katika maisha ya binadamu. Mwenyezi Mungu ameeleza sana kuhusiana na mambo ya mazingira, na mti ni katika vitu vyenye kuweka mazingira mazuri, lakini vile vile vinatusaidia sisi katika maisha. Hata peponi pia kuna miti mingi tu, wakati ilikuwa hakuna haja ya kuweka miti, ni katika kuonesha umuhimu wa miti.
Ala Muhammad wa alihi.
Ndugu yetu huyu amekuwa karibu sana na mashehe. Sidhani yuko shekhe hapa anayeweza kutamka kwamba yeye hajakuwa karibu kwa namna moja au nyingine na Mheshimiwa Hassan Mufti kwa mambo mbalimbali na hasa mambo ya kijamii. Hivyo dua za sisi wote zikiongozwa na za kwako zimuengeenge na kumlinda kijana wetu huyu aendelee kustawi afya yake pamoja na uchumi wake.
اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا وعجل لنا به يا نعم المجيب يا نعم المجيب يا نعم المجيب. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا وعجل لنا به يا نعم المجيب يا نعم المجيب يا نعم المجيب. اللهم احفظنا وإياه من الظلمة ومن الحسد والعين والنظرة، واحفظ بما حفظت به الذكرى، وأخفه عن أعين الناظرين الحاسدين الساحرين بما أخفيت به الروح في الجسد، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارددك إلى أعدائنا في نحورهم واشغلهم عنا بشاغل لا يستطيعون ردا. اللهم من أرادنا أراد المسلمين بسوء فاشغله في النفس ومال وباله، واجعل تدبيره في تدبير،